Wahamisha.
Hata salamu.
Hamna cha salamu hapa, nipeni changu ama vipi msepe tu. Au niwatole mizigo yenu muhame.
Anti, tuvumilie siku hizi chache tu zilizobakia, angalau tupe japo wiki 2. Nimetoka kutafuta tangia asubuhi, nivumilie tafadhali.
Oh baba, hamna cha asubuhi, hamna cha jioni. Mimi natolea mizigo yenu muondoke, nimewachoka.
Tuvumilie basi dada, please tuvumilie tafadhali.
Leo mtahama, siwataki. Hameni, siwataki, chukueni mizigo yenu, tokeni kwangu.
Mmeshindwa kutuvumilia, mmeshinda kutuvumilia siku mbili.
Wapangaji nyinyi nimewachoka. Nakwambia tokeni, tokeni, siwataki, tokeni. Tokeni, siwataki, tokeni kwangu. Hawa wapangaji wengine miezi mingapi na wadai miezi sijui hata 7. Yaani shida tu tupu, bora waende tu, nimewachoka kabisa. Ha.
Vipi hali? Fresh kabisa.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Karibuni. Karibuni. Karibuni mkae hapo.
Zuia kwanza, njoo tuongee kijitu kizima kwanza bosi wangu.
Jana
Bosi wangu, ujue mwenzako nilipokuwa nakaa huko nilifukuzwa tafrani. Mwenye nyumba kanifukuza huko tafrani, alafu hapa sina kitu, unajua tena mishemishe zilivyobana.
ndio.
Bosi wangu, basi unipe hifadhi angalau japo siku 2 au 3, nikipata mishemishe nitafute angalau kwangu yani.
Ah, uswali wewe ni damu yangu. Kwa hiyo hapo umefika. Utapata hifadhi ya siku mbili tatu. Lakini huo unatafuta sehemu yako kwa sababu si unajua na mimi kesho kutwa nataka nimlete shemeji yako hapa.
Tashukuru sana mwangu.
Basi sawa, hamna shida. Okay, karibu ndani, karibu ndani.
Asante. Twende tu ndani.
Chumba umeshakiona?
Shika.
Kwa hiyo kile ndio itakuwa chumba chenu. Kwa hiyo na huu utakuwa ndio ukumbi. Utatulia hapo, utaangalia TV pale. Sehemu ya misosi yapo, mtakula shughuli zenu hapa kama ukumbini. Karibuni mkae, karibuni mkae.
Haya, asante shemeji.
Hata sijui kushukuru vipi rafiki yangu.
Ah, usio na wasiwasi, karibuni mkae hapo, hapo umeshafika tayari. Basi nikuacheni kidogo, mimi niko nje hapo nakula upepo. Vipi? Shemeji umemwacha peke yake vipi?
Safi ya bosi wangu, nina maongezi naye kiboncho.
Niambie.
Ujue shemeji yako tangia asubuhi hajala. Alafu nini tafrani mfukoni sina kitu.
Ah, usijali kwa hivyo. Na vipesa hapa kidogo, lakini kamata vitakusaidia wewe na shemeji. Katafute chips, sema chips iko hapa mbali kidogo, lakini nikikufahamisha utapaelewa.
Fahamishe.
Hii njia hii hapo ilokujia umeiona eh? Shuka zako chini hapo kuna njia imenyooka moja kwa moja. Ushapata ile?
Shefa tayari.
Utafika pale mtaa mmoja unaitwa Kibondeni, pameandikwa na bango pale. Shuka kwa chini tu hivi kuna kihoksi maarufu sana. Ukiulizia tu pale panapouzwa chips utapelekwa.
Wewe usijali bosi wangu. Sikiliza sasa. Chunge mchunge shemeji yako nini, mimi naelekea hapo fasta basi.
Sasa usijali, mimi nipo hapa.
Chapu yani. Poa.
Yes. Mshikaji ashaondoka huyo. Alafu ndo shemeji yuko ndani. Acha niingie kwa shemeji kwanza. Bora nikaitwa washikaji. Bora nikaitwa washikaji. Nikinichangia Usije ukanihamia mimi peke yangu.
Amtania tu.
Vipi hapo? Asante, njoo njoo njoo.
Vipi?
Kuna pisi hapo ndani mwanangu. Twenzetu mtu kajilie.
Uhakika?
Uhakika huu kama vipi washitua na shikaji mwanangu, twenzetu kwa sote au?
Poa.
Kwa ishu hizo nazijua hizo. Mlango uko wazi. Subirini bwana.
Poa.
Ah! Mbona yupo? Siondoka. Au yupo chumbani? Ah! Chumbani pia hayupo. Eh? Sasa washikaji nitaeleza nini?
Walete mchongo basi.
Ah!
Vipi babu? Vipi? Oh, tuingieni fast fast basi.
Tuingie basi. Subirini kwanza.
Vipi kuna nini?
Pole mazee, ule mchongo, huo mchongo ushafeli.
Umefeli. Cheki mambo yake basi.
Binti hayupo, ameshaondoka.
Ah. Umetutoa huko, tumekuja kwa hamu da. Michongo yako hatutaki tena sisi. Ah, usituite babu. Ah.
Ana hadithi hizo huyo.
Ah, basi tusepeni babu. Zako eti kadisizo.
Tusepene
Ah. Cheki mshikaji. Ah.
Shikaji unasema nishawazingua, lakini huyo binti sijui ataelekea wapi. Na hapa ni mgeni huyo. Si msala utaniangukia mimi huyo. Na jamaa akija hapa nimueleza vipi? Da. Ah. Haya. Niingie ndani.
Wangu mshikaji vipi? Mshikaji huna maana hata kidogo. Wewe wakunifanyia hivi mimi basi. Damu yako yani mimi tumetoka pamoja mshikaji wangu tangia asubuhi mpaka jioni. Ujue mimi ulichokifanya nakijua.
Yes. Mshikaji sasa ashaondoka huyo. Alafu mchumba ndo yuko ndani. Ah, sizari ili mwanangu. Yaani ninge kwa shemegi kwanza. Au bora nikaite washikaji. Acha nikaite washikaji. Ndio tuchangie hao. Kimsala sijui kanihamia mimi peke yangu.
Twenzetu hapa si salama sasa hivi.
Kuna nini mwangu?
Twenzetu, wewe twenzetu. Hayo ndio uliowafanya na mimi nilikuwa najua yote.
Kweli ila abilisi tu rafiki yangu, naomba unisamehe. Sisi tu mshikaji wangu, naomba unisamehe. Alafu nenda kamchukue shemegi uje kaa naye.
Ndugu yangu wewe si mtu kabisa kuishi naye. Mimi siwezi tena kurudi tena hapa. Na nishapata sehemu nyingine ya kukaa na kuishi. Kuanzia hii leo sasa hivi yani mimi naye ndo basi, urafiki mimi naye basi, na hivi ndo naondoka.
Da. Kwa umepoteza mshikaji kwa kitu cha kipuuzi tu kabisa. Da. Tamaa za kipuuzi tu. Da, hii ndio imenifunza kwamba ukimsaidia mtu msaidie kwa nia safi tu, usifanye mtu matatizo yake ikawa ndo usaidizi kwako. Da,